Nyingine mpenzi mwana michezo, ni wasaa mwingine tena tunakwenda kujadili masuala ya kimichezo, na leo kubwa zaidi ni kuhusiana na sajili zinazoendelea ndani ya klabu ya Simba Sport. Uongozi wa Sport ukiongozwa na Mohamed Mo Dewji ambaye amekuwa akitoa fedha za usajili ndani ya klabu ya Simba Sport na amekuwa akifund mambo mengi, pia kushirikiana kocha Fadlu Davids umekamilisha sajili kubwa tatu. Sasa hizi sajili ambazo nakwenda kuzitaja siku ya leo, sajili moja, klabu ya Young African walikuwa wapo katika mazungumzo ya kumchukua mchezaji ambao klabu ya Simba wanamtaka, lakini nyingine ilikuwa ni klabu ya Singida Black Stars. Kama unavyofahamu ni mchezaji huyu hapa J Bosco ambaye klabu ya Singida Black Stars wanajaribu kuingilia dili la mchezaji huyu, lakini mwingine ni Beki Kitasa ambaye atakuja kuchukua nafasi ya kwake Inonga Baka. Kwa nini namzungumzia Inonga Baka? Ni kwa sababu klabu ya Simba walikuwa wamekwisha fika kwenye mazungumzo makubwa na Inonga Baka, lakini kuna taarifa kubwa nyingi zinasema Inonga Baka hatojiunga tena na klabu ya Simba Sports. Sasa anayekuja kama replacement yake, kwa sababu toka Inonga Baka alivyoondoka klabu ya Simba kule nyuma kumekuwa kama kuna matatizo, licha ya Inonga alikuwa na matatizo yake binafsi, lakini Inonga Baka kuna msaada alikuwa nao katika msimu wake ule wa kwanza ambao alikuwa ni wa moto sana. Sasa tuanze na sajili ambazo tunazizungumzia hapa. Tuanze sajili ya kwanza ambayo ni ya mchezaji huyu Beki Kitasa. Tumalize Beki Kitasa ambaye ni mchezaji kutoka timu ya taifa ya South Africa ya Under 20 ambaye amefanya vizuri sana katika michuano ya Under 20 na kufanikiwa kuwa MVP wa ligi hiyo. Klabu ya Simba na kocha Fadlu Davids wameona ni vema sana kumsajili mchezaji huyu kwa sababu potential aliyonayo ni kubwa sana, na ile playing style ya kocha Fadlu Davids, anataka mpira uanzie nyuma, anahitaji mtu mwenye confidence kubwa, ndio maana amemchukua kijana huyu ambaye alikuwa anawindwa pia na vilabu vingine vikubwa. Lakini sajili nyingine ambayo klabu ya Simba wameifanya, hii ni sajili ambayo imewatoa macho sana watu, sajili ambayo imewaumiza watu sana leo, ni mchezaji mkubwa kutoka katika timu ya SA Sfaxien ya pale Tunisia. Tunamzungumzia Chris Koukou ambaye anajiunga na klabu ya Simba Sport baada ya ushindani mkubwa. Ya Simba walikuwa wanamtaka kama mbadala wa Fabrice Ngoma, afu Young African wanamtaka, wanamuona kama mbadala wake Khalid Aucho. Sasa hii ndipo battle ilipokuwa imekuja, lakini Simba Sport wamefanikiwa kumchukua mchezaji huyu kwa sababu alikuwa na willing kubwa ya kujiunga na klabu ya Simba Sport. Lakini swala lingine kubwa ambalo limeendelea kuwasumbua watu wengi ni ushindani ambao saizi klabu ya Simba anaupata hasa kwenye masuala ya usajili. Huyo mchezaji J Bosco unayemwona hapo kwenye picha halikuwa anahitajika na klabu ya Simba kwa muda mrefu. J Bosco alikuwa anahitajika na klabu ya Simba kwa muda mrefu, lakini hapa katikati alibidi awe amekwisha saini mkataba na Simba Sport, lakini Singida Black Stars wakaingilia dili kati kati. Sasa kuna wanaosema Singida hana uwezo wa kusajili na kulipa wachezaji vile, kwa hiyo klabu ya Young African ndo ina fund kila kitu. Kuna muda unaweza ukawaelewa na kuna muda unaweza usiwaelewe, kwa sababu kuna masuala mengi ambayo yanaendelea na hakuna ambalo linashindikana. Lakini J Bosco saizi ni mali ya klabu ya Simba Sport baada ya kukubali kwenda katika klabu ya Simba, kwa sababu Simba wana Champions League football, lakini wale hawana mpira wako katika kombe la shirikisho. Ukiangalia Simba anaweza kuwa title contender, lakini Singida Black Stars hawezi kuwa title contender kwa sababu yupo ameshajiweka kwenye stage fulani ile ya kwamba haendi popote, ni anapambania wanaopambania mataji kwa ligi ya Tanzania kiuhalisia ni klabu ya Simba na klabu ya Young Africa. Sasa wewe shabiki wa Simba, usahau kuniambia kwenye comment hapo kwanza unashabikia Simba kutokea maeneo gani? Lakini kwenye swala la Joshua Mutale na Leonel Ateba, nani aondoke ampishe J Bosco? Lakini lingine kubwa ambalo nataka tulizungumzia hapa ni kuhusiana na swala ya uongozi. Unaweza kuniambia kwenye comment hapo, unahisi kiongozi gani tofauti na Mangungu Murtaza anabidi ajiuzulu? Tunamtoa Mangungu, tunasema nani ajiuzulu mwingine baada ya Murtaza Mangungu? Asante sana.